Lakini sasa changamoto ambayo tumeipata hapa ni kwamba hii barabara ni muda mrefu sana haijaisha. Na zaidi ya mwaka na kitu, tangu mwaka 2020 Juni watakuwa malize mwezi wa 12 na 2020 hawakumaliza. Kuna mambo yalitokea hapa hawakukamilisha, wakalipwa fedha yao. Lakini kuanzia mwezi wa 7 tena wakakaa kimya mpaka leo barabara inasuasua. Lakini jambo lingine ambalo limetusikitisha, wamemwaga kifusi hapa muda mrefu, siku 90, miezi mitatu hawajasambaza, na kimeleta ajali kwa baadhi ya watu. Kweli si kweli jamani? Kwa watu hajafurahishwa kabisa na utaratibu wa meneja wa TARURA wa wilaya ya Karatu. Ni mzembe. Ni mzembe. Kwa sababu barabara yetu hii haiwezekani kakaa hivi. Kwanza haitengenezwi kwa kasi, lakini pili kifusi kinamwagwa zaidi ya siku 90, mpo hapa mnazunguka, wananchi wanapata shida, magari hayapiti vizuri. Sasa mimi naomba niongee mambo kama mawili au matatu. Nikianza na eneo hili, tumekubaliana hapa ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili barabara hii lazima iwe imekamilika kwa viwango vinavyokubalika, na meneja na mkandarasi mmejikomiti wenyewe kwamba tarehe 28 mwezi wa pili barabara itakuwa imekamilika. Kweli si kweli?
Kweli.
Na mimi niwaambie, nitakuja pa mwezi wa tatu. Tumetoka hospitali ya wilaya kule, tumetoka kituo cha afya, tumekubaliana tarehe 30 mwezi wa tatu. Mwenyezi Mungu akitujalia nitakuwa hapa. Nataka nione barabara imekamilika na yale majengo mengine. Vinginevyo meneja utakuwa hautoshi kuwa meneja wa TARURA sehemu yoyote katika nchi yetu. Utakuwa hautoshi, utaenda kufanya kazi nyingine. Kwa sababu wataalamu hawa mainjinia wako wengi tu hawana ajira. Hata nyinyi mna ndugu zenu mainjinia, si ndio? Si hawana kazi? Siku hizi tulishakubaliana serikalini, ukipewa dhamana ya kufanya kazi, fanya kazi watu waone matunda. Kwa sababu wanaotaka hiyo kazi wako wengi na kazi zenyewe ziko chache. Sasa ukishatuangusha namna hii tunakutoa. Tunaweka mtu mwingine anafanya kazi, wananchi wanafurahia matunda ya serikali yao. Karatu oye!
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.